Kubwa kama wewe Bwana. Unaweza ukamwambia tu Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna
hakuna
popote,
popote,
hakuna
hakuna
kama wewe
Mungu kama wewe,
hakuna,
hakuna
popote,
popote,
oh, hakuna,
hakuna mwenye ishara kubwa
kama wewe,
kama wewe Mungu.
Say Bwana, hakuna
Hakuna
mwenye ishara
mwenye ishara kubwa
kama wewe,
kama wewe Mungu.
Sema hakuna
Hakuna
mwenye ishara
mwenye ishara kubwa
ni wewe peke yako Bwana,
kama wewe Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa mara nyingine kwa siku hii njema iliyokupendeza machoni pako. Watoto wako umetupa neema tena, tuko mahali hapa kwa ajili ya kulitia jina lako, tuko mahali hapa kwa ajili ya kulisifu jina lako. Utukuzwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako jioni hii Bwana Yesu tukiomba kusamehewa makosa yetu ambao kila wakati Bwana Yesu huwa tunakutenda dhambi, makosa, uovu kwa kutenda ama kwa kutokutimiza wajibu. Bwana Yesu tusamehe, uturehemu kwa damu yako takatifu, damu isiyokuwa na mawaa, damu ya thamani. Baba, kwa neema yako utufanye tena kuwa wapya kwa siku ya leo. Uendelee kutuganga mioyo yetu, uendelee kutufariji Bwana, uendelee kutuimarisha. Na saa hii tuko mahali hapa tunahitaji kulisikia neno lako la uzima, neno ambalo Bwana linatupa kuishi, kutembea na kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu, tunalibariki jina lako jioni ya leo. Sante kwa ajili ya praise team, sante kwa ajili ya media team, sante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wako mahali hapa. Asante kwa ajili ya watumishi wako ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Asante kwa ajili ya mmoja mmoja. E Bwana, umetupa kibali machoni pako kwa siku ya leo. Uendelee kuyafumbua macho yetu na masikio yetu yakapate kusikia, kuona kile ambacho Bwana amekusudia tukione na tukisikie kwa siku ya leo. Bwana Yesu, kupitia Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu kiongozi, akawe pamoja nasi sasa. Tukaanze maombi yetu haya, kamalize pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, kanisa tuseme amen. Hebu tumshangilie Bwana Yesu. Praise team, asanteni. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia kupitia jina la Bwana. Ni siku ya 19 ya maombi yetu ambao Mungu ametusaidia toka tumeanza tarehe 1 maombi ya kufunga na kuomba, na leo tuna ajenda nyingine tena, kama ambavyo jana tulikuwa na ajenda ya kuwaombea wanawake, Mungu awape nguvu waweze kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Lakini leo tena tuna ajenda nyingine.
ambayo tuna ajenda ya kuwaombea vijana wetu ili waweze kumjua Mungu na kuwa viongozi bora wa baadaye katika taifa letu hili la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao wajibu wa kuwaombea vijana wetu ili waendelee kumjua Mungu na zaidi na kuwa viongozi bora katika taifa letu hili la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana katika jamii yetu wanapaswa kuwa na nguvu na ni vijana walio muhimu na chachu ya mabadiliko. Hata hivyo, vijana wanakutana na changamoto nyingi katika safari yao ya kutumika, katika safari yao ya maisha haya. Na kama vile sisi wazazi katika maisha yetu, walimu, viongozi wa dini, tunao wajibu wa kuwaombea vijana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na ajenda zilizopungua kama 4 hivi, tutajifunza alafu baadaye tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamwombea kijana ili aweze kumjua Mungu, lakini hata sisi pia tunahitaji kuendelea kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumjua Mungu ni muhimu kwa kila mtu, lakini kwa vijana ni njia ya kupata msingi thabiti wa kimaisha na kiroho. Kumjua Mungu kwa undani kunaleta mabadiliko ya kweli katika maisha yao na kuwasaidia kuwa na maadili na mwelekeo wa kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 13. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 na ule mstari wa 13, maandiko yanatuambia, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Narudia, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mstari unaofuata, nami nitaonekana kwenu. Tumekuwa na mfululizo wa siku, leo siku ya 19. Bwana anasema ataonekana kwetu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Ajenda yetu kubwa, Mungu anasema tutakapokuwa tunamtafuta ataonekana. Tutakapokuwa tunamtafuta ataonekana na pale ambapo tutakapomtafuta kwa mioyo yetu yote, Mungu ataonekana. Huu ni wito wa Mungu kwa watu wote, ama kwa watu wake kumtafuta kwa undani na kwa moyo wote. Vijana wanapaswa kumtafuta Mungu, hata sisi tunapaswa kumtafuta Mungu kwa undani, ili vijana waweze kumjua Mungu, ili na sisi pia tuweze kumjua Mungu na kuwa na uhusiano wake na yeye wa karibu sana, na vijana waendelee kuwa na uhusiano na Mungu wao kwa ukaribu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile vile kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 17 ule mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anasema kwamba kumjua Mungu na Yesu Kristo ni msingi wa uzima wa milele kwa kijana na kwetu sisi pia. Kwa hiyo vijana wanahitaji kumjua Mungu na kumtafuta Yesu Kristo ili waweze kufanikiwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe vijana. Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kumjua Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo ili tupokee uzima wa milele na kutengeneza mahusiano yetu ya karibu na ya kipekee pamoja na Mungu na Yesu Kristo aliyetumwa kwetu. Alivyotumwa Yesu Kristo kuja kwetu, alikubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu sisi, lakini pia tu akatoa angalizo ama akatoa wito wa sisi kuendelea kumjua sana Mungu ili tuwe na amani, ndivyo mema yanayoweza kutujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Jambo lingine, tutawaombea vijana waweze kuwa viongozi bora wa baadaye. Tutawaombea vijana ili waweze kuwa viongozi bora kwa taifa letu kwa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wanayo fursa ya kuwa viongozi bora wa baadaye, lakini ili kufikia lengo hili wanahitaji kukua kiroho na kimwili pia, na kuendelea kumjua Mungu na kutii neno lake, kuwasaidia kuwa viongozi wa haki na wenye mwelekeo wa kweli katika jamii yetu hii ya Kitanzania. Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 119 ule mstari wa 9, anasema ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake, ni kwa kutii huku akilifuata neno lake. Ule mstari wa 11 Biblia inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Vile vile kitabu cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema anajaribu Mtume Paulo anajaribu kumwambia Timotheo akimwasa akisema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Sasa Paulo anamuasa kijana kwa sababu alikuwa anamwandaa Timotheo ili aweze kuwa kijana mzuri, kijana asiyekuwa na mawa, kijana mtiifu. Kwa kuandaliwa hivyo, anaaswa kabisa kwamba mtu awaye yote asije akaudharau ujana wa Timotheo katika mambo ambayo yafuatao. Awe kielelezo katika, anasema mtu awaye yote asije akaudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao wanaoamini katika usemi. Alitaka kijana awe na usemi ulio bora. Nasikitika kuna vijana wetu wengine wanakuwaga na misemo fulani hivi, unamwangalia sasa huu msemo anaoongea huyu kijana, yani hata uleti mantiki fulani. Lakini sasa unaweza kujikuta yeye kijana ndo anayesababisha kudharauliwa na jamii kwa sababu ya usemi alionao. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile unaweza kukuta vijana wengine mienendo yao kiukweli ukimtazama jewe alivyo, mwenendo wake haufai. Kumbe yeye mwenyewe ndio huo huo mwenendo unamsababisha watu walioko nje, jamii iliyoko nje inamdharau kijana kwa sababu mwenendo wake amuamua kuufanya kama yeye atakavyo kuliko mwenendo ule ambao Mungu anataka aufuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kukuta kijana anasababisha yeye mwenyewe kudharaulika huko nje kwa sababu amechagua aina fulani ya mwenendo wa tabia atakayokuwa nayo, ambao kumbe kwa kutokujua ama kwa kujua anajikuta anasababisha jamii inamdharau ama inadharau ujana wake. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile akaambiwa katika upendo na katika imani na katika usafi. Kwa usemi wako, kwa mwenendo wako, kwa upendo wako na kwa imani yako na kwa usafi wako, wewe na hakika Mungu atakuandaa na kukutengeneza kijana kuwa kiongozi bora wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Paulo anasema kuwa vijana wanapaswa kuwa mfano wa kuaminiwa, wanapaswa kuwa mfano wa kuongozwa, wanapaswa kuwa mfano katika Mungu, katika maisha yao. Uongozi wa vijana unajengwa kwa kumjua Mungu na kuwa na tabia zinazokubaliana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kijana lazima afike mahali akubali kuongozwa, akubali kutengenezwa, akubali kuandaliwa kuwa kiongozi wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapata waimbaji wazuri wa baadaye, tutapata viongozi wa baadaye wazuri tu, Tapata viongozi wanaoweza kusimama kutetea kanisa, kutetea jamii, kwa sababu wanamjua Mungu, na kwa sababu hiyo wameandaliwa katika imani, katika usemi, katika mienendo, katika usafi wao, ili waweze kumpendeza Mungu pia na jamii pia. Wanapompendeza Mungu, automatically wataipendeza na jamii ambayo imewazunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Lakini vile vile kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 10, no, kitabu cha Mathayo mtakatifu ile sura ya 5 na ule mstari wa 14 na wa 16, neno la Bwana linasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yaani vijana wanaaswa na kuelezwa kwamba pamoja na mambo hayo yote, unakumbuka wale wanafunzi wa Yesu walikuwa ni vijana kipindi kile. Yesu anawaambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Ule mstari wa 15, wala watu hawawashi taa tena, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Ule mstari wa 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu wapate kuyaona matendo yenu mema. Anarudia kama kwa Timotheo, matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Unaona kijana, Mungu anampa umuhimu mkubwa sana wa kusimama mbele za Mungu, kuonekana kama nuru katika jamii, kuonekana nuru katika kanisa, kuonekana nuru katika familia zao, ili wanapoyaona matendo yaliyo mema kwa vijana, watu walioko nje wanavutwa na yale matendo mema, wanamtukuza Mungu kupitia matendo ya kijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vijana wetu wanao wajibu wa kujiona kwamba wao ni kielelezo na ni nuru pia katika jamii, ni nuru pia katika ulimwengu, ni nuru pia katika huduma zao, ni nuru pia katika mahali popote pale wanapotembea, wanaonekana wao ni nuru. Vijana mpo? Shangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba vijana ni nuru ya ulimwengu na wanapaswa kuonyesha matendo yao mema kwa wengine. Ili hii inatuthibitisha kwamba vijana wana jukumu la kuwaongoza wengine kwa mfano mzuri na uongozi unaoongozwa na Mungu. Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Bwana hao ndio wana wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwisho kabisa tutawaombea vijana ulinzi dhidi ya majaribu mbalimbali. Vijana wanakutana na majaribu mengi katika mazingira yao ya kila siku. Majaribu ya kimwili, majaribu ya kijamii na majaribu ya kiroho yanaweza kuwa changamoto kubwa. Hata hivyo kama waamini tunapaswa kuwaombea vijana ili wawe na nguvu ya kiroho ya kushinda majaribu yote yanayowakumba. Mfano, kile kitabu cha Zaburi ya 91 mstari wa 11, Biblia inasema kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo tutawaomba malaika, tutawaagiza malaika waendelee kuendelea kuwalinda vijana katika mapito yao yote, katika njia zao zote. Jana tulikuwa na ajenda ya kuwaombea wanawake, na leo sasa tuna ajenda ya kuwaombea vijana. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho tutakuwa na ajenda nyingine ya kuwaombea watu. Kwa hiyo maombi haya yamekuwa ya baraka sana tangu tulivyoanza siku ya kwanza, na leo ni siku ya 19. Mungu aendelee kutusaidia na vijana wetu aendelee kuwalinda na kuwatunza. Bwana asifiwe sana. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 10 mstari wa 13, Biblia inasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Hapa Paulo anatufundisha kwamba Mungu huwa anatengeneza njia ya kutoka. Bwana asifiwe sana. Unapopita kwenye jaribu, Mungu huwa anatengeneza njia ya mtakatifu wake aweze kutoka kwenye hilo jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi wasomi wa Biblia mnaelewa kuna majaribu yanayosababishwa na Mungu mwenyewe Kwa ajili ya kuipima imani yako. Na kuna jaribu ambalo linaweza likamkuta kijana linalotoka kwa shetani, na lenyewe lina lengo la kuijaribu imani ya kijana. Na kuna jaribu lingine anaweza kalisababisha kijana mwenyewe, akajikuta anaingia kwenye nini? Kwenye jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Mungu ameahidi kwamba yeye Mungu ni mwaminifu ambaye hawezi kumwacha kijana, hawezi kukuacha wewe ukajaribiwa kuliko uwezavyo. Lakini pamoja na hilo jaribu ameahidi kwamba atafanya mlango ili uweze kufanya nini? Kustahimili, sio kutoka, kustahimili. Kustahimili maana yake ni kuwa na mzigo ulioubeba ama kutana na changamoto ulionayo bila kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukabebeshwa mzigo wa kilo 100 lakini ukastahimili kuubeba bila kulalamika. Lakini ukimbebesha mwingine mzigo wa kilo 100 anaweza kalalamika njia nzima. Lakini Mungu anapofanya ule mlango aweze kutoka, uweze kustahimili, maana yake atakupa nguvu ya kustahimili pito unalolipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda mbali zaidi. Mungu anaweza akafanya mlango, si ndio? Tunaamini kwamba Mungu anaweza akafanya mlango na wewe unaweza ukatoka kwenye jaribu. Na tunaamini kwamba shetani naye anaweza akamtengenezea kijana mlango, anaweza akatoka kwenye jaribu. Tunaelewa hiyo? Kwamba shetani anaweza akatengeneza naye mlango kwa lengo la kumvuta kijana ili awe wa kwake. Anaweza akamtengenezea mlango, si ndio? Na vile vile tunaamini kwamba kijana anaweza akatengeneza mlango naye akatoka, si ndio? Lakini mlango ulio bora ni ule ambao Mungu anautengeneza ili kijana afanye nini? Atoke. Na akishatoka anamkirimia jina lipitalo majina hiyo. Ama anampa zawadi ambayo Mungu anastahili aifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano, shetani ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, unaona kabisa Yesu alikuwa ni kijana. Uongo kweli? Kipindi kile Yesu alikuwa ni kijana, anatoka jangwani kule, anajaribiwa na shetani, anaambiwa ikiwa wewe ndio mwana wa Mungu, hebu geuza hilo jiwe liwe mkate. Alikuwa kijana, ana miaka mingapi? 33. Mnakumbuka eh? Lakini Yesu hakushindana na shetani kwa ngumi, alishindana na shetani kwa neno la Mungu. Lakini maandiko yanatuambia, nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, kwa sababu hiyo mmemshinda yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, shetani akawa amemshinda, Yesu akawa amemshinda shetani kwa nini? Kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile kijana naye anaweza akatengeneza mlango wa yeye kutoka kwenye jaribu alilonalo. Tunaweza tukaona mfano wa mtu ambaye alijaribu kutengeneza jaribu, alijaribu kutengeneza mlango baada ya kupita kwenye jaribu kwa muda mrefu sana. Mfano mzuri, ukiangalia kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utakutana na habari ya Sara na Ibrahim mume wake, kama mnakumbuka. Wamekaa muda mrefu bila kupata mtoto. Lakini ikafika mahali sasa anajiona kabisa hawezi kupata mtoto katika mazingira ambayo Sara akijitazama hawezi kujua, hana matumaini tena kama atapata mtoto. Lakini alisema neno moja tu kwa mume wake, kwa sababu alikuwa na mjakazi pale nyumbani, akasema, baba, mimi ninavyojiona haiwezekani kupata mtoto, naomba tu muingilie huyu binti angalau tupate uzao, kwa sababu tuna mali nyingi hapa, lakini tutakapokufa sisi hakuna atakayelisi hizi mali. Biblia inasema Ibrahimu akaisikia sauti ya Sara na kweli akajipatia mtoto kwa yule mjakazi. Swali langu ni kwamba huo mlango uliotengenezwa na Sara hakutoka kwenye jaribu mume wake? Si alitoka? Lakini ilikuwa sio kusudi la nani? La Mungu. Mungu alizungumza na Ibrahimu kwamba akamwambia, Bwana, katika uzee wako nitakupa mtoto, lakini kupitia Sara huyu huyu unayemwona kwamba yeye hawezi kupata mtoto, lakini kwa majira ya Bwana Sara hakupata mtoto. Alipata. Kwa hiyo mwanadamu anaweza akalitengeneza jaribu mwenyewe na akatengeneza mlango mwenyewe, ukafanya nini? Akatoka, lakini sio mpango wa nani? Wa Mungu. Tunamwona Bwana Yesu kwenye kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 8 na kuendelea. Maandiko anasema Alijinyenyekesha, naam, hata mauti ya msalaba. Baada ya hapo Biblia inasema alimkirimia jina lipitalo majina yote. Kwa nini? Mungu mwenyewe alimtengenezea mlango akastahimili na hatimaye Yesu akatoka. Kwa maana hiyo hata sisi tunao wajibu wa kuombea vijana hawa, Mungu asiwatie kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kontrolebu tuwekee kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 26. Tuanzie ule mstari wa 36, wa 37, 38. Niwaonyeshe sasa hapa kwamba kumbe kuna wakati mwingine sisi wenyewe tunaweza kusababisha tukaingia kwenye nini? Kwenye majaribu. Angalia, ndipo akawaambia, alimchukua Petro, Yohana na nani na Yakobo wakaenda kuomba. Walikuwa ni vijana wale. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami kwa maombi. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, wala si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari unaofuata, akawajia wale wanafunzi, walikuwa ni vijana, akawakuta wamelala. Ndio maana nawaambia vijana wengi tukitangazaga mikesha hamjagi kwenye maombi. Kama hawa walivyolala. Akawakuta wamelala, akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Akaendelea akasema, kesheni jamani, muombe msije mkaingia kwenye nini? Majaribuni. Roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Lakini kuna wengine unakuta wanaingia kwenye maombi, hawa hawa vijana, anakuja amejifunika shuka zito. Kwani usilale kwenye maombi? Unalala. Kwa sababu kwenye maombi tunakuja, hatuji kwa ajili ya kulala, tunakuja kwa ajili ya kumwomba nani? Mungu. Lakini sijawahi kuona vijana wa hapa wamekuja na mablanketi. Lakini ukienda kwenye makanisa mengine unakuta sasa kijana ameenda na yale migororo ya Kimasai ile amejifunika. Lakini akifika tu hataki hata kuomba, unakuta amejivaa hivi kanisa zuri hili, anakuja jificha tu hata hapo analala. Hamna shida. Lakini maandiko yanasema usipoomba unaingia kwenye nini? Unajitakia kuingia kwenye majaribu. Anawaambia ombeni msije mkaingia wapi? Majaribuni, kwa sababu kijana tunamtegemea kuwa kiongozi wa baadaye, kuwa mtumishi wa baadaye, kwa maana anapaswa kutafuta uso wa Mungu, anapaswa kuomba. Ndio maana ile sala ya Baba yetu inasema hivi, inakaa kipengele kanasema hivi, usitutie majaribu bali utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kumtia kijana majaribuni. Mungu ana uwezo wa kukutia wewe majaribuni. Mungu anaweza kunitia mimi majaribuni nisipoomba. Hebu nikuulize tu swali. Toka mwaka huu umeanza, kuna ombi ushawahi kumwambia Mungu mwaka huu usinitie majaribuni? Nyosha mkono kama ulishawahi kuomba hivyo. Tangu tumeanza huu mwaka, ulishawahi kumwambia Mungu, Mungu kwa kweli mwaka huu 2025 naomba usinitie? Maana kuna majaribu mengine ambayo sio ya lazima Mungu kukutia. Lakini kama hujamwambia usinitie, atakupeleka tu. Si mnaona Yesu mwenyewe alivyoenda kule nyikani. Biblia inasema alichukuliwa na Roho kwenda kule. Ila shetani ndo akapata kibali cha kumjaribu. Unaona eh? Na Ayubu, kama mnakumbuka Ayubu. Mungu yuko kule barazani, shetani akaenda kujihuzulisha, shetani akaomba kibali cha kwenda kumjaribu nani? Kwenda kumjaribu nani? Ayubu. Lakini kama Ayubu alisema, angesema kwamba Mungu, naomba mwaka huu usinitie majaribuni. Wakati shetani anakwenda kuomba kibali, angeambiwa tu huyu alishaniambia nisimtie wapi? Kwenye majaribu. Kwa hiyo majaribu mengine ama changamoto zingine tunazokutana nazo katika maisha yetu ni kwa sababu huwa hatumwambii Mungu, Mungu mwaka huu, kwa kipindi hiki, kwa mwezi huu, naomba usinitie majaribuni. Maana yake kuna majaribu mengine Mungu atakuletea yenyewe sasa huyakwepi, yatakuja kwa mpango maalum, na wakati huo amekutia nguvu, na wakati huo amekuinua, na wakati huo atakutengenezea mlango wa wewe kufanya nini? Kutoka. Lakini walioko wengi majaribu yanapokuta wapata vijana wengi wanafeli. Na akishafeli unakuta ameshakata tamaa, hataki tena cha wokovu, hataki tena cha kanisani. Kama alikuwa na hudumu, hataki tena huduma. Kama alikuwa naimba, hataki tena kuimba. Kama alikuwa na solo, hataki tena kusolo. Kama alikuwa naomba, hataki tena kuomba. Hivyo yani. Kwa nini? Alijitakia majaribu. Alijitakia kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niwape siri moja, ndugu zangu, hata kama tunaendelea na mfungo wa maombi haya ya siku 21, Tusiache kuomba. Yaani haya maombi yawe ni endelevu. Tusifike tu mahali tukasema kwamba tulikuwa na mfungo wa siku 21 basi. Tunaendelea kwa maombi ya kwetu sisi binafsi. Tulijifunza kuna maombi ya mtu binafsi na kuna maombi ya vikundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maombi ya vikundi ndio tunakutana kama hivi. Lakini kuna yale maombi ya binafsi, mtu na Mungu wake. Mtu kuketi barazani kwa Mungu, kuendelea kusemeshwa na Mungu, kuendelea kusemezana na Mungu. Tusifike tu mahali kwenye maombi yetu tukamaliza siku ya 21 Ijumaa ijayo kesho kutwa, tukaona watu sana hawataki kuomba. La hasha, tusifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kutafuta uso wa Mungu na Mungu ataendelea kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwakaribishe praise team sasa, tuje tumwabudu Mungu hapa. Tusimame kwa pamoja leo tuwe na mzigo wa kuwaombea vijana wetu, kwa sababu vijana wetu ndio taifa la kesho. Vijana wetu wanapokuendelea kumjua Mungu, tunapata faida sisi kanisa pia na nini na serikali yetu inapata faida. Kama ambavyo wale vijana watatu kina Meshaki, Shadraka, kina Abednego, Biblia inatuambia walikuwa ni mfano bora sana wale vijana. Walijaribiwa lakini wakashinda. Walipita kwenye changamoto, Mungu akaendelea kuwatetea. Wakatupwa kwenye tanuru la moto, Mungu akawasaidia. Danieli naye anatupwa kwenye tundu la sindano, Mungu akamsaidia. Kwa nini? Walikuwa waombaji. Ukifuatilia vizuri kabisa, Danieli alikuwa akiomba maombi mara tatu kwa siku, mara tatu kwa siku. Pamoja na hivyo alikuwa akiwajibika kwa mfalme Nebukadneza kipindi kile, lakini alikuwa anapata muda wa kumwomba Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Yes. Naomba tubebe mzigo kwa kuombea vijana wetu. Kuna wengine vijana wetu wako mashuleni, kuna wengine wapo mitaani wamekaa, hawana kazi zozote za kufanya, lakini wanahitaji maombi yako ili Mungu awasaidie huko waliko, ili Mungu awainue huko waliko, ili Mungu awatengeneze mlango wa kuweza kutoka huko waliko, ili Mungu awape hekima na maarifa na ufahamu wa kuendelea kumjua Mungu huko waliko. Tusimame sasa.
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nafsi yangu ya kutamani, oh, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, Yakutamani, roho yangu yaona kiu kama ayala atamanivyo maji ya mto. He Baba, nafsi yangu ya kutamani,
Basi paza sauti yako mbele za Bwana.
oh, nijaze
Yes.
Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, karibu nawe.
Yes.
Oh, nirejeshe furaha ya wokovu Baba,
Nafsi yangu ya kutamani.
yakutamani,
Endelea kumimina moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana kwa habari ya vijana tulio nao.
nijaze Roho Mtakatifu,
Mweleze Bwana kwa habari ya vijana walioko katika taifa hili la Tanzania.
niweke Baba
Mweleze Bwana anajua umuhimu wa vijana tulio nao.
karibu nawe,
Endelea kumweleza Bwana kwa habari ya watoto tulio nao.
nirejeshe
Endelea kumwambia Bwana kwa habari ya vijana wetu kuendelea kumfahamu Mungu kwa mapana, kwa marefu, kwa kina.
Baba,
Endelea kumwambia Bwana vijana wetu awasaidie kuwatengeneza katika mienendo yao, katika misemi wao, katika tabia zao, katika usafi wao, katika maendeleo yao.
yakutamani, nijaze Mtakatifu,
Mungu kwa neema yako aendelee kuwasaidia vijana hawa katika muonekano wao, wakawe vielelezo bora katika jamii inayotuzunguka, wakawe vielelezo bora katika familia zao walikozaliwa, wakawe ni vielelezo bora katika kanisa wanaoliabudu.
fill me with your glory, Lord. Fill me with your glory.
Baba, kwa neema yako tunakuja mbele zako jioni hii tukiwasogeza watoto hawa, vijana wako hawa mikononi mwako, e Bwana.
Touch me, Lord.
Wanahitaji kuendelea kukujua zaidi, wanahitaji kuendelea kukufahamu zaidi, wanahitaji kukuelewa zaidi, wanahitaji kuwa na maarifa kutoka kwako, wanahitaji kuwa na ufahamu kutoka kwako. E Mungu wa neema, neema ile inayowaokoa wanadamu, hiyo ndio inafaa kuwafundisha vijana kukataa ubaya wa kila aina, ili waweze kuishi maisha matakatifu yenye kukupendeza wewe, kuishi maisha matakatifu yenye kuwa na kielelezo kilicho bora katikati ya jamii, katikati ya taifa, katikati ya kanisa lako. E Mungu, ile neema inayotufundisha kukataa ubaya wa kila aina, Baba, ikawe juu ya watoto hawa, ikawe juu ya vijana hawa, wakaendelee Bwana kukaa katika kicho chako, wakaendelee e Bwana kukaa katika uweza na nguvu zako e Bwana. Uinuliwe Mungu wa kweli wa pekee pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Baba, endelea kuachilia ufahamu, endelea kuachilia ufahamu, endelea kuachilia ufahamu katika maisha ya vijana hawa. Baba, tunawategemea vijana hawa kuwa ni taifa la kesho. Baba, tunawategemea vijana hawa kuwa ni kielelezo kilicho bora katika taifa la Tanzania. Baba, tunawategemea vijana hawa wawe na mwenendo ulio safi. Baba, tunategemea vijana hawa wawe na usemi ulio bora. Baba, tunategemea vijana hawa wakawe na tabia njema yenye kupendeza wewe, e Bwana. Baba, wasaidie vijana hawa, wasaidie e Bwana, tusaidie vijana Bwana, tukapate kutembea katika uweza na nguvu na mamlaka yako, tukapate kutembea katika ufahamu wako, tukapate kutembea katika maarifa yatokayo kwako, tukapate kutembea katika hekima itokayo kwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana kwa ajili ya vijana wetu. Tunakuinua Bwana kwa ajili ya vijana hawa, Inua Bwana, maana vijana hawa ndio taifa la kesho. Vijana hawa ndio viongozi wa baadaye. Vijana hawa ndio wanaotegemewa Bwana na jamii. Viongozi hawa ndio wanaotegemewa na kanisa. Vijana hawa ndio wanaotegemewa na jamii. Vijana hawa ndio wanaotegemewa na familia Bwana. Baba, kwa rehema zako na fadhili zako, kama ambavyo uliweza kumtengeneza Yoshua aliyekuwa kijana akawa kiongozi bora katika taifa la Israeli. Baba, ulimtengeneza Musa mtumishi wako akiwa kijana, akafika mahali akawa kiongozi aliye bora na si bora kiongozi. Baba, uliyemtengeneza Haruni akawa kuhani aliye mwema na mwaminifu katikati yako e Bwana, akasimama kwa zamu yake kwa kipindi kilichohusika e Bwana, akatamalaki, akajua sheria zako, akajua mienendo yako, akajua tabia zako, akakuenenda na kukulingana wewe e Bwana, ukawa nabii kwake Bwana, akawa anazungumza badala ya mtumishi wako Musa. Nasi tunaomba kwa watumishi wako watoto hawa, wewe Yesu uliyemtengeneza Daudi kutoka kwenye hali ya kudharauliwa, ukampandisha juu, ukampaka mafuta, akawa mfalme akiwa kijana. E Mungu, umewatengeneza vijana wengi wakasimama katika taifa la Israeli kuongoza jamii kubwa. Nami naomba e Bwana, endelea kuwatengeneza vijana hawa, endelea kuandaa vijana hawa wakawe ni viongozi wa baadaye ambao Bwana wakategemewa na taifa, kama ambavyo Bwana unaendelea, tunaona mfano ulio bora kwa viongozi walio wengi katika taifa la Tanzania ni vijana. Kwa hiyo tunaomba e Bwana, endelea kuandaa vijana hawa wakawe ni viongozi wa taifa lako kwa baadaye. Bwana Yesu, wewe ni mwema na mwaminifu katikati ya maisha yetu. Wewe ni mwema Bwana katikati ya maisha ya vijana wetu. Wewe ni mwaminifu Bwana katika maisha yao. E Bwana, endelea kutembea pamoja na wao, endelea Bwana kusema pamoja na wao, endelea kuwapa hekima itokayo kwako, endelea kuwapa ujuzi utokao kwako, endelea kuwapa maarifa yatokao kwako, wakasimame katika uongozi wa chini ya Roho wako Mtakatifu, wakapokee maarifa yatokao kwako Baba, kwa neema zako e Bwana, kama ambavyo ulimuinua mtumishi wako Suleimani akiwa ni kijana, ukampa hekima ya kuongoza taifa kubwa la wana wa Israeli. Nami naomba e Bwana, wekeza hekima itokayo kwako kwa vijana hawa, wekeza maarifa yatokao kwako kwa vijana hawa, wekeza ujuzi utokao kwako kwa vijana hawa, ili wanaposimama katika nafasi zao, ili wanaposimama katika zamu zao, wakaweze kuliongoza kanisa katika hekima itokayo kwako, wakaweze kuiongoza taifa la Tanzania kwa hekima itokayo kwako, waweze kuiongoza jamii kwa hekima itokayo kwako, waweze kuongoza wake zao watarajiwa na ume zao watarajiwa kwa hekima itokayo kwako, kwa jina la Yesu Kristo, waweze kuongoza wake zao na waume zao kwa hekima itokayo kwako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Vijana ndio tunawategemea, kama ambavyo Bwana ulisema umewaandikia vijana kwa kuwa wana nguvu, nasi tunatambua kwamba vijana hawa ndio wana nguvu ya kuweza kushawishi taifa, kuweza kuliongoza taifa, kuweza kulibadilisha taifa katika mienendo yao, katika usemi wao, katika tabia zao, katika usafi wao. Baba, simama pamoja na vijana hawa kwa utukufu wa jina lako. Simama pamoja na vijana hawa kwa utukufu wa mwanao Yesu Kristo. Baba, simama na vijana hawa kwa uweza na nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwana wa Mungu uliye hai, ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana kwa neema yako, mfalme wa amani. Wengine wana roho za kukataliwa, wamekataliwa na jamii zao, wamekataliwa na ndugu zao wa karibu, wamekataliwa na jamii zao. E Mungu, ninaomba neema yako, roho ya kukataliwa ikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Wengine wamefika mahali wamekata tamaa kwa sababu ya changamoto wanazozipitia, kwa sababu ya ziki na shida wanazozipitia, lakini kwa mkono wako Mungu umesema kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipo lililokuwa kawaida ya wanadamu. Lakini pamoja na jaribu lile umesema Mungu wetu ni mwaminifu, Yesu wetu ni mwaminifu, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, ambaye hutawaacha vijana wajaribiwe kuliko wawezavyo. Lakini pamoja na hilo, e Mungu, umesema kwamba utafanya mlango wa wao kuweza kutoka ili waweze kustahimili. E Mungu, kwa neema yako tunaomba e Bwana, vijana hawa usiwatie majaribuni. Tunaomba e Bwana, vijana hawa Bwana usiwatie majaribuni.
Bali waokoe na ule mwovu. Lakini hatazuia yale majaribu ambayo Bwana yanalenga kupima imani zao kwa kipindi kilichokusudiwa na wewe, e Bwana, si kipindi ambacho kimekusudiwa na adui kutuletea majaribu ambayo hayako kwenye program, hayako kwenye mpango. Lakini kwa neema yako e Bwana, vijana hawa tunaomba mwaka huu 2025 usitutie majaribuni, usitutie majaribuni, bali utuokoe na ule mwovu, utuokoe na magonjwa mbalimbali, utuokoe na dhiki mbalimbali, utuokoe na shida mbalimbali, utuokoe na changamoto mbalimbali, utuokoe Bwana na kila mitego ya adui, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Mungu, tunakutukuza mno, tunakushangilia Bwana kwa ajili ya uaminifu wako na kwa ajili ya wema wako ambao Bwana unaendelea kututendea sisi vijana. Kwa neema yako Bwana, kwa neema yako Bwana, utusaidie, utusaidie, utusaidie. Simama pamoja na vijana ambao wako kwenye ndoa zao, ndoa zao zinapita kwenye changamoto ngumu, ndoa zao zinapita kwenye changamoto ngumu. Wengine Bwana wanapita kwenye migogoro ya ndoa, wanapita kwenye migogoro ya changamoto mbalimbali, wanapita kwenye migogoro Bwana ya biashara, wanapita kwenye migogoro Bwana ya kila aina, kwenye huduma zao, kwenye huduma zao, kwenye biashara zao, kwenye mipango yao, kwenye ndoa zao. Baba wasaidie, Baba wasaidie. Ushukuriwe Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe unayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Oh Baba, kwa neema yako tunahitaji nguvu na uweza na ushindi kwa vijana wetu hawa katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Mungu wa pekee pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Vijana hawa waendelee kukujua wewe, waendelee kukufahamu wewe, waendelee kukuelewa wewe katika mapana, katika marefu, katika kina, ili Bwana watakaposimama katika nafasi zao, kama ambavyo uliweza kumtengeneza Yusufu ukampitisha kwenye jaribu, jaribu ambalo lilikutanishwa na ndugu zake waliotoka tumbo moja, waliotoka katika familia moja, lakini kwa neema yako Bwana uliendelea kuwa pamoja na mtumishi wako hata pale kwa Potifa alijaribiwa na mke wa Potifa. E Bwana, Yusufu ulimwokoa katika mtego wa mwindaji, lakini sio hivyo tu, akatengenezewa zengwe na mashtaka yasiyokusudiwa, akaenda gerezani. Lakini pamoja na hayo, maandiko yanatuambia Bwana ulikuwa pamoja na Yusufu alipokuwa gerezani. Baba, nakutukuza na kukuinua. Naamini ya kwamba vijana watakapopita kwenye changamoto, kwa uweza wa nguvu zako, kwa ruhusa yako Bwana utawasaidia, utaendelea kuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu, tunakuinua, tunakushangilia wewe kwa sababu Bwana utakuwa na vijana kama ulivyokuwa na Yusufu katika changamoto yake aliyokuwa nayo. Naamini ya kwamba vijana hawa utakapokuwa unawapitisha kwenye majaribu yaliyokusudia na wewe Bwana, uendelee kwa pamoja na wao kama ambavyo neno lako linatuambia, ujapopita kwenye maji mengi hayatakugarikisha. Ninajua watapita kwenye majaribu ya mpango kutoka kwako kwa lengo la kupima imani zilizoko ndani yao, lakini kwa neema yako e Bwana umeahidi ya kwamba ijapopita wamepita kwenye moto, wakapita kwenye maji mengi, hayatawagharikisha, kwa maana Bwana utaendelea kusimama pamoja na vijana, utaendelea kusimama pamoja na wao, utaendelea kusimama pamoja na ndugu zao, utaendelea kusimama na vijana wao. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Uinuliwe Mungu, utukuzwe Mungu kwa rehema zako nyingi. Uinuliwe Bwana kwa uweza wa nguvu zako, utukuzwe Bwana kwa maana Bwana unaweza kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ule hai. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana kwa ajili ya nguvu zako na kwa ajili ya uweza wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ule hai. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua kwa sababu wewe Mungu, wewe utupae kushinda kwa uweza wa nguvu za Roho wako Mtakatifu, utupae kushinda kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, utupae kuweza katika mambo yote, kwa sababu wewe Yesu Kristo kupitia Roho wako Mtakatifu ataendelea kututia nguvu. Baba, tunakushangilia Baba, tunakuinua Baba, tunaliinua na kulibariki jina lako kwa sababu wewe ni Mungu unayeinuliwa siku zote, kwa sababu wewe ni Mungu unayeabudiwa kila wakati, kwa sababu wewe ni Mungu unayetukuzwa kila wakati. Nasi tunaungana na watakatifu wako wanaendelea kulitia jina la Bwana na wanalitia jina lako kila wakati. Nasi e Bwana tunakuinua mfalme wa amani, tunakuinua jemedari wa majemedari, Bwana wa vita. Ukasimame Bwana na vijana wetu hawa, uendelee kuwasimamisha Bwana vijana wetu hawa kwa kila hatua wanayopita, kama ambavyo Bwana umesema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. E Bwana, vijana hawa ninaomba tumaini lako kutoka kwako liendelee kuwa ndani ya mioyo yao, waendelee kukutumaini wewe katikati ya mioyo yao yote, wala wasipate nafasi ya kuzitegemea akili zao katika mapito yao, katika njia zao, katika changamoto zao, waendelee kulikiri jina lako. Na wewe Yesu Kristo umeahidi ya kwamba katika njia zako zote wewe Yesu Kristo uko tayari kuyanyosha mapito yao. Bwana Yesu, kwa neema yako tunaendelea kukuinua, tunaendelea kukushangilia, tunaendelea kukuamini kwamba Bwana unaweza, tunaendelea kuamini ya kwamba wewe ni mwaminifu, utaendelea kuwalinda. Wewe ni mwaminifu, utaendelea kuwasaidia. Wewe ni mwaminifu, utaendelea kuwafundisha. Wewe ni mwaminifu, utaendelea kuandaa. Wewe ni mwaminifu, utawatengeneza kuwa viongozi bora. Wewe ni mwaminifu, utawafanya kwamba waendelee kukufahamu wewe katika kina, mapana na marefu. Tunajua kwamba wewe ni mwaminifu, utaendelea kuwalinda kwa nguvu zako kwa njia ya imani. Baba, tunakuinua, tunalibariki jina lako, tunaliinua jina lako, kwa maana wewe Bwana unaweza kutusaidia, kwa maana wewe Bwana unaweza kutulinda, kwa maana wewe Bwana unaweza kutufundisha, kwa maana wewe Bwana unaweza kutuhekimisha, kwa maana wewe Bwana unaweza kutujaza maarifa, kwa maana wewe Bwana unaweza kutumwagia roho ya neema inayoweza kutufundisha kukataa ubaya wa kila aina ili tuweze kuishi maisha matakatifu na ya utauwa katika ulimwengu huu tulio nao, tukitazamia tumaini yenye baraka na utukufu. Yesu mkuu aliye Mungu kwetu, ambaye aliitoa nafsi yake kwa ajili yetu sisi vijana, kwa ajili yetu sisi watakatifu wako, kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, kwa ajili yako yetu sisi ambao Bwana tulikuwa dhambini, tulikuwa Misri. Baba ukatuita kwa kila mmoja mmoja apate kuja kwako, apate kuja kwako. Bwana utukuzwe, kwa sababu wewe ni Mungu unaendelea kutusaidia. Uinuliwe mfalme wa falme zote za dunia. Asante kwa rehema zako na upendo wako mkubwa. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya mmoja mmoja ambaye Bwana umempa kibali machoni pako kuweza kukanyaga katika mahali hapo patakatifu, kuweza kukanyaga katika mlima wako Sayuni, kwa ajili ya kutangaza wema wako, kwa ajili ya kulitia jina lako, kwa ajili ya kusimama kwa zamu yake katika madhabahu hii. Baba, hakika nikusii Baba, endelea kusikia maombi ya watumishi wako wanaendelea kulitia jina lako mahali hapa Bwana. Tunakusii e Bwana, fumbua macho yako na masikio yako yakapate kusikia maombi ya watumishi wako wanaendelea kulitia jina lako mahali hapa. Baba, tunakusii ukapate kuona na kusikia mahitaji ya watu wako wanaokulilia mahali hapa e Bwana. Baba, ninaamini kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, utakwenda kufungua ukurasa mpya wa yeye kubarikiwa, wa yeye kufunguliwa, wa yeye kuweza kutembea pamoja na wewe. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana wewe ndiye unayetusaidia. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana wewe ndiye unayetufundisha. Pokea sifa na utukufu kwako Bwana, kwa maana wewe ndiye unayesema pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu Bwana, kwa maana wewe ndiye unayetusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama zitokao kwako, maana wewe Mungu umetusaidia. Liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako, kwa sababu ni Mungu unaweza. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, unaweza ukampigia Bwana Yesu makofi.
Yako
Shika sadaka yako.
mawazo ya moyo wangu,
Shika sadaka yako sasa tumuombe Mungu.
maneno ya kinywa changu
Na ukitoa sadaka mtapita hapa mbele kama ilivyo kawaida yetu,
yapate kibali.
ili tuweze kuachilia kile ambacho Mungu amekusudia kukiachilia. Unaweza ukapita tu mbele na sadaka yako hapa. Tutaomba, tutaweka mikono juu yenu. Roho Mtakatifu aendelee kuwajaza nguvu. Roho Mtakatifu aendelee kuwajaza nguvu. Mnapopita, mnapotoka, mnapoingia, Roho Mtakatifu aendelee kuwajaza nguvu. Piteni basi mbele huko. Pite mbele. Praise team. Peni basi wimbo kumwabudu Mungu. Jesus.
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia amani,
Anifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, kanifanyia
amani, huzuni yangu kanifanyia amani, anifanyia amani,
amani,
anifanyia amani.
kaondoa
Kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
huzuni yangu kweli yawe. Mungu wa baraka
Amenifanyia amani,
kanifanyia
amenifanyia amani, kaondoa
kaondoa huzuni yangu,
huzuni yangu, kanifanyia amani.
amani.
Roho Mtakatifu akuvike,
Nijapopita kwenye bonde la mauti, sitaogopa, maana wewe uko nami.
Roho Mtakatifu akuvike uweza utokao. Roho Mtakatifu akuvike uweza. Roho Mtakatifu akuvike uweza. Roho Mtakatifu akuvike uweza.
Gongo lako na fimbo yako, e Bwana, vyanifariji, wanifanyia amani.
Roho Mtakatifu akuvike nguvu. Roho Mtakatifu akuvike nguvu. Roho Mtakatifu akuvike uweza utokao juu katika jina
Umesema ya kwamba hutoniacha, sababu mimi ni mboni ya jicho lako.
Roho Mtakatifu akuvike Roho Mtakatifu akuvike uweza katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana wanitazama asubuhi, mchana, jioni, wanifanyia amani.
Mtakatifu akuvike uweza utokao juu. Roho Mtakatifu akuvike uweza utokao juu. Roho Mtakatifu akuvike uweza utokao juu. Roho Mtakatifu akuvike uweza utokao juu.
Amenifanyia amani.
Roho Mtakatifu
Bwana amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia, amenifanyia
Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa huzuni yangu, kweli kanifanyia. Mungu wa baraka kanifanyia,
Amenifanyia amani,
oh,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani.
kaondoa yangu
Baba, Roho Mtakatifu, wewe utufanyiaye amani, utupae furaha, utupae vicheko, utupae changamko, tunakushukuru mno kwa kuendelea kuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana kwa siku ya leo umewatumia kama upendavyo. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana leo hii umewapa neema tena na kibali kuweza kukanyaga mahali hapa.
Asante hata kwa ajili ya watumishi wako wanaendelea kutufuatilia online sasa. Tumekuwa tunao pamoja nao tangu tulivyoanza maombi haya na mpaka sasa tunahitimisha tena kwa siku ya leo. Baba, siailishi zile baraka ambazo tayari umekwisha kutubariki. Tunakushukuru mno kwa neema ambavyo Bwana unaendelea kutusaidia. Asante kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wamekutolea kwa mioyo yao ya kupenda. Baba, kama ilivyo kawaida yako, unapokea sadaka ambayo inatolewa kwa mioyo ya kupenda. Baba, tunakushukuru kwa sababu sadaka hii utaikubali na itapata kibali machoni pako. Kupitia sadaka hii, e Mungu, utaendelea kuwalinda watu wako. Kupitia sadaka hii utapenda kuwafunulia watu wako siri za ufalme wako. Kupitia sadaka hii itakuwa ni ukumbusho mbele zako kwa watoto wako na kwa maombi haya. Baba, tunakushukuru mno. Asante kwa rehema zako na uaminifu wako. Tunajua Roho wako Mtakatifu ni mwaminifu sana. Ataendelea kutujaza nguvu itokayo kwako. Ataendelea kutupaka mafuta yatokayo kwako. Ataendelea kututia mafuta yatokayo kwako. Ataendelea kutujaza nguvu itokayo kwako, ili Mungu tuendelee kukufahamu wewe, ili Mungu tuendelee kufahamu uweza wako, ili Mungu tuendelee kukufahamu wewe pamoja na Kristo Yesu uliyemtuma kwetu. Bwana Yesu, tusaidie. Asante kwa uweza na nguvu zako zitokazo juu. Uinuliwe, utukuzwe kwa sababu ya uaminifu wako. Baba, kwa rehema zako na familia na uweza wako, taifa hili utaendelea kulilinda, taifa hili utaendelea kuliatamia kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, kama ambavyo aliweza kutulia juu ya uso wa maji. Mungu kasema na iwe nuru, nasi tunasema ya kwamba Roho Mtakatifu ataendelea kuliatamia taifa hili, nasi tutasema amani iendelee kudumu katika taifa letu la Tanzania. Uchaguzi ukafanyike kwa haki na uhuru katika jamhuri yetu hii ya Tanzania. Baba, tunaendelea kukuinua na kukushangilia wewe kwa sababu utakwenda kuliatamia bara la Afrika hii liendelee kuwa na amani na utulivu utokao kwako. Katika jina la Yesu, utusaidie tunapotoka, utusaidie tunapoingia. Hiyo ni kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, umekuwa ni mwema, umekuwa ni mwaminifu kwa siku hii ya 19 ya maombi yetu haya ya mfungo wa siku 21. Naamini ya kwamba hata kesho utaendelea kutusaidia, hata usiku wengine utaendelea kuwa na maombi, utaendelea kuwasaidia. Uinuliwe Mungu, tukuzwe kwa sababu ya rehema zako nyingi. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umetusaidia. Ni katika jina la Mungu wetu aliye Baba na Mwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Na sasa pokeeni baraka za Bwana. Bwana Yesu akulinde na kukubarikia, akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Mwenende na amani ya Bwana. Kesho tena tutaendelea na maombi yetu kwa siku ya 20.